Mferejini ya leo sio Mferejini ya wakati huo ambao nilikuwa nausema. Hatukuwa na hivi vitu. Haya magorofa hatukuwa nayo. Huu mji sasa umekuwa mji wa uwekezaji, mji wa kibiashara. Umekuwa ni mji wa kibiashara kwa sababu yawezekana wengine tumenufaika sana, kwa maana maeneo yetu tumeyauza kwa hela nyingi, tumeondoka Manzese tukaenda kununua maeneo mengine na hatimaye uchumi wetu ukaweza kuimarika. Lakini huu mji umekuwa kwa kibiashara na umekuwa mji mkubwa kwa sababu ukiangalia, ukitoa kule mjini Posta na kuendelea maeneo ya Kariakoo, Tanzania hii, Dar es Salaam hii, hakuna kata yenye magorofa mengi zaidi ya Manzese. Jipigeni makofi mengi sana. Hii ni hatua kubwa sana. Japo natambua serikali yetu imetoa fursa ya uwekezaji na uwekezaji unafanyika hususan kwenye kata yetu ya Manzese, lakini lazima tukumbuke na tuelewe, wakati tunafanya uwekezaji lazima tuzingatie sheria na misingi ama kanuni za uwekezaji wetu. Wawekezaji humu wapo wawekezaji wa aina mbalimbali. Tunao wawekezaji wakubwa, tunao wawekezaji wa kati na tunao wawekezaji wadogo, kwa maana ya wafanyabiashara kwa ujumla. Kila mmoja ambaye yuko Mferejini anatakiwa anufaike na keki ambayo ameweza kuichangia kwenye taifa hili. Sisi wakazi tunufaike na makazi yetu. Kupanga ni kuchagua. Ukiamua kuuza makazi yako utauza, utachukua fedha, utaenda kujenga sehemu nyingine. Lakini yule alokuja kuwekeza kwa mujibu wa leseni yake ambayo amekatiwa, anatakiwa anufaike na aweze kuwekeza bila kuwa na kinyongo, bila kuwa na ubabaifu. Na yasema haya kwa sababu nimepokea taarifa Mheshimiwa Diwani, na kwa kuwa tunaye mtendaji hapa atusaidie tuzipitie leseni za wafanya biashara wetu maeneo haya. Ziko leseni zimetolewa vibali, zitafanyika biashara mwisho saa 5 usiku. Watafanya biashara zao, lakini saa 5 usiku ikifika biashara zifungwe. Na wapo wengine wamekata leseni za mahoteli makubwa kama hayo, na wapo wengine wamekata leseni hata kama za mabaa, lakini za kukesha, VIP ziko humo, lounge na kila kitu. Kila mmoja afanye kazi na biashara yake kwa mujibu wa leseni yake. Naomba uyapokee haya na mkurugenzi na katibu afisa mtendaji wetu, nikuelekeze tu kwamba pitia leseni. Sitaki kutaja wapi kwa wakati huu, lakini nikuagize kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, tumepokea kero, fuatilia leseni za maeneo haya. Wako wafanyabiashara ambao leseni zao zinaishia saa 5, lakini wanafanya vurugu na fujo hasa za kupiga mziki mkubwa mpaka manane ya usiku. Humu ndani kuna wakazi, humu ndani kuna wafanyabiashara wengine ambao hawahitaji kelele. Wafanye shughuli zao kwa mujibu wa leseni zilivyowaelekeza. Tutayafanya haya na tutayafuatilia ili tuone, je, hii hali imetamalaki? Mferejini oye! Tumekuja hapa kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni mwana UWT. Pigeni makofi mengi sana. Kwa nini tunampongeza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan? Tunampongeza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, nyie mnatambua, sio tu kwa urais wake, tunampongeza tangia alivyokuwa makamu wa rais akiongozwa na Rais hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli, si ndio? Wao kwa pamoja wakiwa wameiandaa na wamebeba kitabu kikubwa chenye kurasa 303 kwa maana ya utekelezaji wa ilani ambayo iliandaliwa na Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 kuelekea 2025. Yako mambo mahususi wameyafanya. Kwenye hayo mambo, jambo la kwanza kubwa kisekta, tunaamini uti wa mgongo wetu ni masuala ya kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo kwenye taifa hili. Wamewekeza vilivyo kwenye kilimo. Watu ambao wanahitaji kuwekeza kwenye kilimo, fursa zimekuwa kubwa. Na nazungumza hapa leo, tuko mjini, tumetoka mikoani, tumekimbia kilimo, lakini wa mikoani watakuwa mashahidi. Leo mikoani watu wanalima, kile kilimo sasa kimekuwa kilimo biashara. Wanafahamu watu wa kusini wanalima korosho kweli kweli na zinawapatia manufaa makubwa. Kusini kulikuwa na nyumba za ovyo, nyumba za majani. Leo ukifika kusini nyumba zimekula bati, mvi nyumba zote na lami zimetamalaki. Piga makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hata maeneo mengine huku kuna biashara za ndizi, kuna biashara za miogo, na zenyewe zimeenda kufanya mapinduzi makubwa.
Kutoka kwenye dimbwi la ufukara, sio umaskini, na kufika kwenye level ile ya kati ya maisha yetu ya kila siku. Daktari Samia Suluhu Hassan na jopo lake, kwa maana ya wasaidizi wake, yako mambo makubwa wamefanya kwenye sekta ya afya. Tunapozungumzia afya, ndiyo gereji ya kutufanyia service maisha yetu sisi wanadamu. Amesema hapa Mheshimiwa Diwani, yeye tu msaidizi wa chini kabisa, msaidizi namba 3. Ukimtoa rais wa jamhuri, atakuja mbunge, atakuja diwani. Diwani amefanya yake kwa kumsapoti Daktari Samia Suluhu Hassan. Kata ya Manzese tuna zahanati, lakini kama haitoshi, kata ya Manzese tunaenda kujenga kituo cha afya ambacho tayari jengo limelipiwa pale Mwembeni, na muda si mrefu baada ya kukamilisha taratibu zote, kituo cha afya pale kwa maana ya utambulisho na ngao ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Manumbu, diwani wa kata hii, akishirikiana na ODC yake na mtendaji wetu wa kata, yamekwenda kufanyika hayo. Simwapigie makofi mengi sana. CCM oye! Tukitoka kwenye sekta ya afya, tunaamini makubwa kiwilaya mnayatambua, kitaifa mnayatambua. Tunayo hospitali kubwa ya wilaya iko pale Kimara Baruti, ni yeye Daktari Samia Suluhu Hassan. Bilioni 1.5 iliwekwa pale, milioni 500 ikaongezwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya vifaa tiba. Hospitali ile, ndugu wana Manzese, wakati wowote ukijisikia unatafuta hospitali, Palestina watu ni wengi, Kimara watu ni wengi, pale Manzese hapakutoshi, fanya kwenda pale Kimara Baruti kwenye sheli ya Puma, mkono wako wa kulia, barabara ya kwenda chuo kikuu Mlimani, ingia hapo, huduma safi, digital machine. Yani wewe unakaa tu pale, ukikaa watu wana press, unaonekana kama vile juzi ama jana mlivyopimwa, una changamoto gani kwenye mwili wako, vyote vinaondoka na madaktari bingwa wako pale. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Usafiri wa reli tumesema unatoka hapa kwenda Morogoro kwa lisali 1.5, mwendo kasi. Unatoka hapa unakwenda Dodoma kwa masaa 3, ukipanda basi masaa 8. Leo unaenda kwa masaa 3. Tupewe nini wa Tanzania? Tumeelewana hapo? Ndugu zangu, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake kwa tangazo la kiserikali lililotolewa mwezi wa 8 mwezi uliopita chini ya waziri mwenye dhamana na TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa, kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024, na uchaguzi huo utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024 mwaka huu. Lakini ninachofurahishwa nacho sana kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, tumeelekezwa uchaguzi huo ukawe huru na haki. Uchaguzi huo usiende kuwa uchaguzi wa mtindo mtindo. Sisi kama Chama cha Mapinduzi kupitia nyie UWT tunaamini tumejipanga vilivyo. UWT uongo sawa? UWT mmejipanga mjajipanga? Tunashinda tushindi? Tunasema tumejipanga, na hii iwe salamu kwa wapinzani. Tumejipanga kwa sababu tulifanya uchaguzi 2020 na 2019, tukamkabidhi ama tukawakabidhi viongozi wetu ilani. Wameenda kuisimamia ilani ile vizuri mno. Tumesema na tumeambiwa hapa maendeleo mengi yapo. Tukizungumzia hizi barabara tumeshaambiwa tayari kuna milioni 40, achana na ile lami. Lami itapigwa, taa zitawekwa, mifereji itawekwa, ni jambo la subira linakuja, limeshasainiwa. Hiyo pesa imeshasainiwa, kandarasi tu sasa ndio anakuja waingie kwenye zabuni, asaini miezi 3 4 mbele, hii inang'aa. Mferejini inakuwa kama Tandale. Sio maajabu yale. Yale si ndio maajabu ndugu zangu? Ule mradi uliosafisha Tandale ni mradi huo huo wa DMDP ambao wakati ule sisi tulikuwa Kinondoni, mradi ule tulitakiwa tuupate na sie, lakini bahati mbaya 2017 wilaya yetu ikaundwa mpya, tukajitoa Kinondoni, ule mradi ukawa na manufaa kwa Kinondoni yenyewe, na ndio maana leo Tandale kama Ulaya. Pigeni makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hata kwa matokeo ya mkutano wa leo Manzese hii, kwamba ninukuu maneno ya katibu kata mpe kaimu katibu kata, ya kwamba haijawahi tokea jumuiya kufanya mkutano wa hadhara. Ni jumuiya ya umoja wa kina mama tu Ndiyo leo wanaanza kufungua pazia na kufanya mkutano wa hadhara. Jipigieni makofi mengi sana UWT. Kwa mantiki hiyo, Chama cha Mapinduzi tuna imani kubwa na nyie. Tarehe kwanza, anzeni kuhamasisha wananchi wote, wananchi wote, sio wana CCM. Hamasisheni wananchi wote wakajiandikisha. Siku za kujiandikisha ni kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 kwa mujibu wa tangazo la awali, sijui kama litabadilishwa. Tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20, siku 10 za kujiandikisha, siku 10. Lakini lazima mtambue chaguzi hizi ziko mbili. Kuna chaguzi ya serikali za mitaa na kuna uchaguzi mkuu wa mwakani. Uchaguzi wa serikali za mitaa unaenda kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Anayestahili kupiga kura ni mkazi wa eneo husika. Sasa ndio maana nikaanza kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kututangazia uchaguzi huru na wa haki. Wale wenzetu janja janja wakati mwingine, lakini wakikosa wanakilalamikia Chama cha Mapinduzi kwamba Chama cha Mapinduzi ni wezi. Janja janja yao wao, chama chao ni chama cha uchaguzi, wakati wa uchaguzi ndio unaonekana, alafu wanapiga fiksi nyingi. Nimesema Mferejini sasa hivi limekuwa ni maeneo ya uwekezaji. Tuna mahoteli humu, tuna loji humu, tuna guest house. Guest house ni Kibantu, lakini Kiswahili chake ni nyumba ya kulala wageni. Wanaolala sio wageni, wenyeji. CCM oye! Tunaelewana vizuri? Kwenye mitaa huku, kwenye mashina yetu Chama cha Mapinduzi tuna uongozi. Kila eneo ambalo lina nyumba zaidi ya 10 ama 50 tuna mwenyekiti wa shina na bendera ya CCM inapepea. Uongo kweli? Ndani yake tuna kamati ya wajumbe 5. Uongo kweli? Lakini ndani yake tuna vikosi kazi, vikosi vya ushindi zaidi ya 20 20. Uongo kweli? Sasa tunaenda kwenye uchaguzi, mambo kama hayo, CCM inashinda, unakuja kubana pua, oh, wameiba. Inahusu? Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Na hiyo ndio salamu kwa wapinzani. Uchaguzi tarehe 27 mwezi huu, Chama cha Mapinduzi kinachukua, kinaweka wa. Taifa hili linaongozwa kwa utawala huo wa kisheria, lakini kwa kufata taratibu, kwa sababu tumeshaingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Lakini ukiona nguvu yako ndogo, usipoteze senti yako. Uchaguzi ni gharama. Uchaguzi ni gharama. Wapinzani ndugu zetu tunawaasa, lakini wakati mwingine mtajipa maradhi ya vidonda vya tumbo. Unapambana we na mgombea wako na vibendera vyako viwili vitatu, fujo tupu hapa. Unakuja kwenye mkutano turubai, una mziki wa kuungaunga, unamwombea kura mgombea wa upinzani, unapata tabu. Kesho CCM imeshinda, unaanza sasa kupata vidonda vya tumbo, unatafakari miaka mitano mingine. Piga hesabu 1994 mpaka 2024 CCM inachukua inaweka wa. Wewe upo kama fisi, unategemea kuna mwaka utashinda ushindi ng'o. CCM oye! Tunahitaji maendeleo, na maendeleo hayo hayatopatikana, yanapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi tu. Chama cha Mapinduzi tunaelekeza viongozi wetu, twendeni mkatuletee maendeleo. Tumemwelekeza mwenyekiti wa Midizini wa serikali ya mtaa, simama, mpigeni makofi mengi sana. Ametoka eh? Yule pale, mpigeni makofi yule mwamba. Tumempa kazi pale Midizini, tukamwambia wewe chukua hii ilani kafanye kazi, lakini tunachohitaji nenda kazungumze na Mheshimiwa Manumbu. Mkishazungumza na Mheshimiwa Manumbu na wenyeviti wenzio, mwiteni Profesa Kitila Alexander Mkumbo na nitawapa salamu zake hapa. Kaeni mtafakari, tuibadilishe Manzese hasa pale Midizini. Lile soko tunataka liwe soko kubwa, kituo cha kibiashara, business center. Kiko pale tu kinajengwa sasa hivi pale Ubungo, stendi ile ya mkoa. Baada ya pale kitapatikana Manzese. Mnakwama wapi kukichagua Chama cha Mapinduzi? Msiniruhusu nyie UWT, UWT oye! Manzese oye! Unataka kutuletea wapinzani wakafanye nini? Tusifanye masiala na maswala haya. Tunazungumzia maendeleo ya nchi. Mtakuwa mashahidi wapinzani wakati wote wana kazi ya kumtukana Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sasa unamtukana, amefanya uwekezaji wa bandari pale, amewapa wale DP World uwekezaji, wakatukana. Mama mbinafsi, mama huyu Mzanzibari anauza ili taifa, ameshatuuza, amewapa Waarabu, Waarabu ndio walotawala Zanzibar, si mlikuwa mnayasikia? Lakini alisimama Mama Daktari Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi, wakampa kazi kijana wenu, mwanenu, mtoto wenu sana, Kitila Alexander Mkumbo, mbunge wa jimbo hili na waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji. Makofi mengi sana kwake. Alizunguka kwenye taifa hili akisaidiana na yule mbunge wa Ukonga ambaye kwa sasa ni waziri pia, Jerry Silaa, pamoja na katibu mkuu kipindi kile wa chama chetu Chongolo, wameenda kutoa ufafanuzi wa uwekezaji ule. Leo kwa mara ya kwanza TPA imetoa gawio kubwa kwenye serikali hii zaidi ya taasisi zote za serikali. Pigeni makofi kwa uwekezaji ule.
Kumsahau mjumbe wangu mmoja machachari sana, mkazi wa Mferejini, Elizabeth Mwakiagi, naomba uje utoe maneno.
CCM oye! Kwa majina naitwa Elizabeth Kiteleko Mwakiagi, mkazi wa mtaa Mferejini, mjumbe wa kamati ya utekelezaji kata ya Manzese UWT. Mimi ukipata muda, sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, unamaliza la kwako hapo hapo, sababu sitashika tena maiki. Mimi napenda kuwaasa wazazi wenzangu au walezi wenzangu kuhusu malezi ya watoto. Sasa hivi wimbi tulilokuwa nalo ni zito na ni kubwa sana. Watoto sasa hivi wanalawitiwa, wanabakwa. Tukae na watoto, tuseme nao, tuwafundishe dalili zake na kila kitu, viashiria vya mtoto kubakwa. Sasa hivi jamani, wazazi tunaumia, hususan serikali yetu anakuambia ana dhamana, dhamana ya mlawiti mbakaji iko wazi. Ndio maana mmetuona jana ITV tukipinga sana kuhusu watoto, tufanyeje na nini kifanyike ili hawa watu wapewe adhabu kubwa sana ili wasirudie. Adhabu yao ni ndogo na dhamana iko wazi, ndio maana wanazidi kufanya vitendo vya ukatili. Jamani, tulee watoto, usilee wa kwako tu, linda na wa mwenzako. CCM oye!
Asante sana.
Hebu tuambie siri yake ni nini? Siri ya mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio ya tawi letu ni umoja na mshikamano ambao tuko nao, na hii inatokana na maelekezo yanayotoka na viongozi wetu, tunayatekeleza kwa jinsi ambavyo wanavyotuagiza, lakini pia mshikamano katika jumuiya zote. Na mimi kama msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye eneo hili nasisitiza sana swala la mshikamano kwa ajili ya uchaguzi, na tunaahidi tutampa kura nyingi sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki kwa kazi kubwa anazozifanya, lakini pia katika serikali ya mtaa tutahakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi sio kwa Mferejini tu, matawi yote 10 tutahakikisha tunashinda, na tunaahidi kwamba na Mama Samia atapata kura nyingi sana katika uchaguzi wa serikali ya mtaa na mbunge wetu Kitila Alexander Mkumbo na viongozi wengine wote watakaochaguliwa. Wazazi wako hivyo hivyo, jumuiya zote sisi tuko hivyo hivyo, lakini pia na wananchi ambao tuko nao, tunaishi nao kwa upendo, tunajaliana kwa kila hali. Na hili ndio mara nyingi tunalifanya, na ndio umeona umoja huu upo, na hata umeona leo hata wananchi wa kawaida ambao sio wa Chama cha Mapinduzi wako hapa, tunashirikiana nao katika mambo yote, shida na raha.